Hello, mambo vipi na karibuni kwenye chaneli yangu ya AllenInGermany, na mimi mwenyewe naitwa Allen na karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kwa wale wageni ambao mmetembelea chaneli yangu leo kwa mara ya kwanza kabisa, msiache kusubscribe kitufe chekundu kilichopo hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili nitakapokuwa na waletea video mbalimbali za ambazo zinapatikana nchini Ujerumani au vitu ambavyo navifanya nchini Ujerumani, uwe wa kwanza kupata video hiyo. Leo nitazungumzia mambo ya kuzingatia pindi wapo nchini Ujerumani au wapo nchini Ujerumani kuna mambo unatakiwa uyazingatie. Kwanza kabisa ningeanza na swala zima la usafiri. Unapokuwa nchini Ujerumani, sehemu yoyote ile unakoenda unatakiwa uwe makini, kwa sababu katika barabara zetu tumetengewa maeneo takribani manne. Eneo la kwanza ni barabara ya magari kupita, eneo la pili ni barabara ya treni au tram kupita, eneo la tatu ni la waendesha baiskeli na eneo la nne ni la watembea kwa miguu, na maeneo yote hayo yamewekewa alama. Kwa hiyo unapotembea kwenye nchi ya Ujerumani lazima uangalie sehemu gani unakotembea ili usiwe unavunja sheria. Alama mbalimbali zilizowekwa katika barabara, kwa mfano kwenye sehemu ya watembea kwa miguu hakuna alama yoyote, lakini ni pembezoni na alama nyekundu, ambayo alama nyekundu inaashiria ni sehemu ya waendesha baiskeli. Swala la pili ambalo ningependa kulizungumzia ni swala zima la ukatizaji wa barabara. Unapotoka sehemu moja ya barabara kwenda sehemu nyingine ya barabara, nchini Tanzania unaweza ukakatiza sehemu yoyote ile ya barabara au sehemu yoyote ile ambayo unaotaka, lakini nchini Ujerumani ni tofauti kidogo, kwa sababu unapokatiza barabarani sehemu unakotaka unavunja sheria. Unatakiwa utembee mpaka utakapokuta taa za barabarani na uangalie sehemu yako ambayo unatakiwa kusimama na kusubiri taa iwake na uweze kukatiza barabarani. Swala la upigaji wa picha ni kitu cha kawaida kwa kila binadamu, haijalishi sehemu aliko. Lakini kwa nchini Ujerumani ni tofauti kidogo, kwa sababu unapopiga picha mtu ni kinyume na sheria na taratibu za nchi ya Ujerumani. Kwa hiyo sehemu yoyote unaotakiwa kupiga picha lazima uangalie ni sehemu gani uliko na ni kama inaruhusiwa kupiga picha, kwa sababu unapopiga mtu picha bila ruhusa yake, ana uwezo wa kuja kwako na kukuambia ufute hiyo picha, au ana uwezo wa kukushtaki, kwa sababu sheria za nchi ya Ujerumani hazijaruhusu mtu kumpiga mtu mwingine picha. Kwa hiyo ni vigumu sana, ndio maana unaweza kuona kwamba kwa nini situmi picha mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi gani Wajerumani wanavyoishi, kwa sababu unapopiga mtu picha inakuwa ni swala ambalo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana pindi uwapo nchini Ujerumani na katika swala zima la upigaji wa picha wa maeneo mbalimbali ya nchi ya Ujerumani, hususani maeneo ambayo kuna watu. Swala jingine ambalo kwa nchi ya Ujerumani lililonishangaza mimi ni nchi ya Ujerumani. Unapofika nchini Ujerumani unakuta kila kitu. Watu walikuwa wananiambia labda nikifika nchini Ujerumani nitapata tabu ya chakula, nitapata tabu ya mazingira. Unapofika nchini Ujerumani unakutana na kila kitu. Vyakula vyote ambavyo vinapatikana nchini Tanzania utavikuta vile vile nchini Ujerumani. Kwa hiyo nchi ya Ujerumani ni nchi ambayo ni ya tofauti sana, ambayo mimi nimeona kwa sababu ya vitu ambavyo nilivyovikuta na sikutegemea kama ningevikuta. Kwa mfano nilienda kwenye supermarket, nikakuta mpaka makande yanauzwa, nikashangaa sana hiki chakula cha Kitanzania. Kitu kingine ambacho kilinishangaza, nilikuta wanauza kiazi kikuu. Kiazi kikuu kama unavyokiona kinauzwa nchini Ujerumani. Kwa hiyo nilishangaa sana kuona vitu ambavyo vya kiasili, vya asilia kabisa vinapatikana kwenye nchi kama hii. Swala jingine ambalo lilinishangaza sana kwenye nchi ya Ujerumani na mpaka sasa hivi linanishangaza sana kwenye nchi ya Ujerumani ni swala zima la kutafuta marafiki.
Hili ni swala ambalo linanishangaza mimi, sababu nilipofika hapa nchini Ujerumani mpaka sasa hivi sina rafiki wa kusema ni rafiki kama niliokuwa nao nchini Tanzania. Labda wale ambao ni marafiki zake na mke wangu na nilikuwa na wafahamu kuanzia kipindi cha nyuma, hao ndo marafiki ambao ninao hapa nchini Ujerumani. Lakini sehemu tunakoishi sijatengeneza rafiki hata mmoja takribani miezi 6. Na nilipata mshtuko mkubwa sana, ndio maana nikaamua kushare na nyie ili na nyie mnapofika sehemu mbalimbali za nchi ya Ujerumani muweze mkikutana na hali kama ya kwangu msiweze kushangaa, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo kwa baadhi ya maeneo ya nchi ya Ujerumani. Swala jingine ambalo limenishangaza sana nilipofika hapa nchini Ujerumani ni swala la uegeshaji wa magari. Hapa nchini Ujerumani swala zima la uegeshaji wa magari ni kitu ambacho magari yanaegeshwa barabarani, hasa hasa kwenye mitaa ambayo watu wanakoishi. Hakuna sehemu maalumu ya kwenda kuegesha magari. Sehemu maalumu ambayo magari yanaegeshwa ni sehemu ambayo wale watu wanaoishi kwenye hiyo sehemu wamejenga parking maalum. Nikizungumzia parking, wamejenga nyumba ya kuegeshea magari yenye mageti yao binafsi, na hizo sehemu zinalipiwa. Kwa hiyo ninapozungumzia swala la parking, sio kwamba nazungumzia ni nyumba iliyozungushiwa uzio wa geti na magari yanapaki ndani. Hapana. Nyumba za nchini Ujerumani hazina mageti. Unaweza ukatoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine pasipokuwa na tabu yoyote. Kinachokuwa kimetenganisha nyumba moja na nyumba nyingine ni labda maua au watu wameotesha nyasi. Kwa hiyo napozungumzia swala la parking ni sehemu maalumu, chumba maalumu kilichojengwa na kuwekwa geti hususani kwa ajili ya kupaki gari lako, kama unavyoona kwenye video yangu ambayo nakuonyesha hapo. Kwa hiyo swala la kupaki gari sehemu yoyote katika mtaa unakoishi hapa nchini Ujerumani ni swala ambalo halina tatizo lolote na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakusumbua au gari lako kupata tatizo lolote. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho kilinishangaza sana kwa sababu sijazoea, na hata nchini kwetu ukipaki gari kando kando ya barabara huwa faini yake ni kubwa sana, lakini kwa huku nchi ya Ujerumani ni swala la kawaida kabisa. Jambo jingine ambalo limenishangaza sana nchini Ujerumani ni swala zima la upataji wa huduma. Napozungumzia swala zima la upataji wa huduma ni kwamba unapoenda sehemu yoyote ile, aidha dukani au unaenda sehemu yoyote ile ambayo unatakiwa upate huduma, hata kama unaenda bar kwenda kunywa pombe, unaenda kupata starehe, lakini unatakiwa ufuate sheria. Huruhusiwi kukuta watu wamesimama na wewe ukaenda mbele yao kwenda kupata huduma. Hayo ndo mambo ambayo nimejaribu kuyapitia kwa kipindi hiki kifupi ambacho nimekaa kwenye nchi ya Ujerumani, na nimesema niwaletee ili kwa wale ambao wana mipango ya kuja nchini Ujerumani waweze kuanza kupata mafunzo mbalimbali ili wanapofika huku isije ikawa ya vigumu. Kwa wale ambao wageni wamefika kwenye chaneli yangu kwa mara ya kwanza, msiache kusubscribe kitufe chekundu na kubonyeza kengele, na msiache kuandika komenti zenu ni kitu gani ambacho mngependa kukiona wakati mwingine. Kwa niwatakie siku njema na tutaonana wakati mwingine. Bye bye.